Sikia sauti za watoto wa Yesu. Haleluya! Somebody say fire! Haleluya! Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya eneo hili tunapokwenda kutangaza habari zako. Kila atakayesikia neno lako likawe uzima na kweli. Wote tuseme amen. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokwisha kututambulisha aliyetangulia kusimama mbele yangu, sisi ni wanafunzi wa chuo na watu wote mlio katika eneo hili, tambue tumekuja kuwaletea habari njema za Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, nitafungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linaniambia, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu katoka wengi, na waliopagawa nao wakalia kwa sauti kuu, na wakaviwete wakaponywa. Ikawa furaha kuu kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akawashangaza watu wa taifa la Wasamaria. Neno la Mungu linasema, akisema ya kuwa, wakasema mtu huyo ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kwa jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Sikiliza nikwambie, mtu wa ugenini, ngoja nikwambie habari njema za ufalme wa Mungu. Watu hao wa Samaria walikuwa na mtu wao wanayemwamini, walikuwa na mtu wao ambaye wanasema tukienda kwa mtu fulani atatatua shida zetu. Lakini ilitokea siku moja alishuka mtu mmoja amejaa Mungu, amejaa nguvu za Mungu, aliyemkiri Yesu Kristo, akasema leo Samaria nzima itamtambua Yesu anaweza kuponya. Waliposikia habari za Filipo, wakawaletea wagonjwa, wakawaletea watu ambao wakawaletea viziwi. Walipoamini habari zake, yuko Yesu aliyekuwa ndani ya Filipo ambaye halinganishwi na kitu. Yeye alikufa kwa ajili yako unayesikia sauti, alikufa kwa ajili ya baba, alikufa kwa ajili ya mama, alikufa kwa ajili ya vijana. Akasema niko naye Filipo, nitaonesha matendo yako makuu. Niseme nisiseme? Say fire! Sema fire! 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 Habari hizi ni habari njema. Sikiliza, hata yule Simoni aliyekuwa unamtegemea alipoingia Filipo amejaa Mungu, Yesu Kristo yuko ndani yake, akasema hakika nimetumia uchawi wangu, nimetumia elimu zangu kuwatibu watu na wote wakaniamini, lakini kwa Filipo nimegonga mwamba. Huyu ndiye hata mimi ninaamini. Dini yako sikuzuia kuamini neno hili, mtu wako sikuzuia kuamini neno hili, baba yako sikuzuia kuamini neno hili, maana limefika malangoni pako, limefika kwenye biashara yako. Amini tu, hata kuamini wanaokutegemeza, iwe ni wachawi wako, unaamini sindiko lio nalo, umetoka nalo kijijini kwenu, umelitafuta kwa waganga. Leo tunakuletea habari njema, habari za ufalme, habari za Mungu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sikia nikwambie, waliitwa Petro na Yohana mahali pale ili watu wapokee nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Walipokuwa wanaendelea kuombea watu, yule Simeoni akaenda akasema, naombeni na mimi niuzie hizi nguvu, ili kama walikuwa wanasema mimi ni mchawi, nizidi kuwa na uchawi mkuu zaidi. Alijua nguvu za Mungu, alijua wokovu wa Mungu unakuja kwa pesa. Lakini wacha nikwambie habari njema tunalolitangaza leo, alihitaji 100, alihitaji 50, alihitaji 500, alihitaji 1000, alihitaji 100,000, alihitaji milioni wala mabilioni. Linahitaji imani yako. Ilete kwa ufalme, ilete kwa Mungu, naye anakwenda kubadilisha maisha yako. Somebody say fire. Haleluya! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Leo siku habari njema, hahitaji utoe senti yako.
Utoe moyo wako uanze kumwamini Yesu Kristo. Somebody say yes. Acha nikwambie mtu wa eneo hili, unapoanza kuamini siku ya leo kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako, naye alikufa kwa ajili yako, maisha yako yatabadilika. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Mathayo, alikuwepo akida mmoja anaitwa Yairo. Alikuwa na pesa, alikuwa na cheo, lakini alipoona mwanaye anaumwa na amesikia habari za Mungu, akasema sitatumia pesa, sitatumia cheo nilicho nacho, ila ninachotumia ni ile imani, kwa sababu nimesikia matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu, kwamba anaponya, kwamba anaokoa. Alishuka chini akasema, Yesu nisaidie mwanangu anaumwa. Walikuja watu wakamwambia, mwanao ameshakufa. Sikia nikwambie, haijalishi umekwishaambiwa hicho unachokiwaza, unachokitaka kila siku hakiwezekani tena. Liko tumaini jipya ndani ya Yesu Kristo. Damu ya ukombozi inaposhuka kwenye nyumba yako, huo uchawi unaokutesa na umekata tamaa, hayo mahangaiko unayoona, hayo magonjwa ulio nayo, Yesu anayafuta, maana ameshuka ili aziharibu kazi za shetani kwenye nyumba yako, kazi za shetani kwenye biashara yako, kazi za shetani kwenye maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya mume wako. Sikia nikwambie, wako watu wamefungwa, lakini wanaogopa kuanza kuamini. Unapotaka kuanza kuamini, funga masikio yako, usisikilize sauti za wanaokushauri, watakupoteza hao. Wewe anza kumwamini Yesu Kristo, chukua hatua wewe mwenyewe, sema leo nimesikia habari nyingi, lakini leo ni siku yangu ya kwanza kuamua. Sikia mama yangu nikwambie, iko shida inakutesa, wengine umehangaika kwa waganga, umehangaika kwa wachawi, lakini Yesu Kristo ndiyo tulizo la moyo, ndiyo tulizo na tumaini letu katika jina la Yesu. Ukianza kuamini, natangaza mji huu, ukianza kuamini utafunguliwa, utafunguliwa na vifungo vya giza. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Kuna nguvu, kuna nguvu, na leo tunatangaza nguvu ya Mungu. Kila unapoanza kuamini, mtu mmoja anayesikia sauti hii anaanza kubadilishwa, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni dada, ni mtoto, mwanafunzi, mwalimu, wote watapokea uponyaji, watapokea wokovu, kwa sababu ipo nguvu ya Mungu. Somebody say fire, somebody say fire, somebody say fire, somebody say fire. Tunaleta moto mahali hapa, moto wa Mungu. Yeyote anayepokea anapokea nguvu ya Mungu ya wokovu. Sikia nikwambie, Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Warumi. Sikiliza nikwambie, inasema kwamba ndio, Injili ni nguvu ya Mungu, nasi hatuonei haya, maana ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta wokovu. Tumeuona wokovu, na ndio maana leo tumekuja mbele yako kukutangazia habari hizi, maana watu tunachokwambia ndicho tulichokiona. Hatuigizi, hatujaja kupoteza muda, nasi tunayo mambo ya kufanya, lakini tumepata neema hii. Hatuwezi kukaa kimya, kukuacha baba yako, kukuacha mama yangu, kukuacha mdogo wangu, kukuacha kijana mwenzangu, unaangamia, unateseka. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Ninapohubiri mahali hapa, naona nguvu ya Mungu inapotembea kwenye nyumba za watu, inapobadilisha mji huu, na yeyote anayeanza kuamini anaanza kuipokea hiyo nguvu. Somebody anapokea, mtu mmoja anapokea. Haleluya, haleluya. Ninapokwenda kumaliza, nakupa ushuhuda huu. Kiongozi wangu hapa anatambua. Mwaka jana tulikuwa na mkutano Kimbiji. Tulipokuwa na mkutano Kimbiji, tuliona watu wengi wanafunguliwa. Ni kweli walikuwa na dini zao, ni kweli walikuwa na wachawi wao, ni kweli walikuwa na waganga wao, lakini tulipozitangaza habari hizi kama tunavyozitangaza leo, watu wakasema hapana, hakika lazima na sisi tuanze kuamini. Mama mmoja ni binti mdogo tu, Alikuwa ametoka kuolewa, na alipotoka tu kuolewa akaanza kusumbuliwa na tatizo la kuvuja damu. Nini kilichokuwa kinatokea? Wako watu wasiowaona, wako watu wasiowajua, walianza kutaka kuharibu ndoa yake. Unajua nini kinachoendelea wewe? Unalinga na hiyo dini yako, unalinga na wachawi wako, ndio hao hao. Ukitoka wewe, adui yako anarudi, anakusemea mabaya na anaweka donge nono. Utashinda wapi? Tutapataje kupona tusipopokea wokovu mkuu namna hii? Somebody say fire. Somebody say fire. Utapataje kupona hii? Mganga huyo huyo unasema na kutibu ndo anayekuloga. Dada yule alipofika kwenye mkutano, akaanza kuamini. Sikiliza nikwambie, ni kuamini tu kubadilisha moyo wako, kusema leo hapana, wacha leo nimfuate huyu. Wamesema ni mwanaume wa wanaume, Yesu, Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alipoamini siku hiyo akafunguliwa, kila ugonjwa alionao ukafunguliwa. Na leo ni ushuhuda. Wacha leo uamue maisha yako yawe ushuhuda kwamba siku moja nilisikia habari za Yesu Kristo alipotangazwa, nikaamini, na nilipoamini ugonjwa wangu uliondoka, mateso yangu yaliondoka, familia yangu ilikombolewa, watoto wangu walikombolewa, kwa sababu umeitii sauti yake Kristo kwa njia ya imani ya kwenda kuomba. Somebody say fire. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Tunapotangaza habari hizi, sikia, Filipo aliposhuka katika mji wa Samaria, kama leo tulivyoshuka katika mji huu, sikia, watu wote waliamini kwamba ipo nguvu, nasi leo tumeleta nguvu ya Mungu mahali hapa. Hakuna kitakachosimama juu yako wewe unayeamini, juu yako wewe unayekwenda kuchukua hatua. Wakati una majira haya jioni, wacha yakawe majira yako ya kubadilishwa, wacha yakawe majira yako ya kuwekwa huru, wacha yakawe majira yako ya kufunguliwa kutoka katika vifungo vya giza, maana yuko Yesu mponyaji. Haleluya, haleluya! Sijasikia sauti za watu wa Mungu. Haleluya! Yesu anasema ameshinda, ameshinda kifo, mauti, kaburi. Yeye yu hai, yeye yu hai. Hatuamini aliyekufa, tunaamini aliye hai. Yeye ameketishwa mkono wa kuume wa Baba, yeye anatupa msaada kila siku. Una hofu nini? Kwa nini maisha yako yawe ukifika usiku ni mateso? Wewe unaogopa? Ni kwa sababu hujaamua leo kuchukua hatua. Hujaamua leo kusema nampokea Yesu Kristo na ile nguvu ya msalaba. Acha nikutangazia habari njema, ilishinda mambo yote, yani ya rohoni na yale ya mwilini. Hiyo ndo nguvu ya msalaba. Ilishinda umasikini ulio nao, ilishinda mateso ulio nayo, ilishinda magonjwa ulio nayo, ilishinda huyo mume anayekusumbua, ilishinda kila nguvu za wachawi, ilishinda kila uharibifu wa kuzimu. Maana iko nguvu, nguvu ya msalaba, nguvu ya ukombozi. Somebody say yes. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sijasikia sauti za watu wa Mungu. Somebody say fire, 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 fire. Somebody say fire, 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 fire. Ay, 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 ay. Unaweza ukampigia Bwana makofi. Shout hallelujah, shout hallelujah. Sema hallelujah, hallelujah. Wokovu umefika mahali hapa. Oh, hallelujah. Wewe uliyesikia sauti hizi, umesikia neno la Mungu mahali ulipo, amini kwamba ipo nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Tunapoongea habari za wokovu, ni habari za ukombozi. Viko vifungo vya namna nyingi katika ulimwengu huu. Ndio maana Yesu akasema, najua ulimwenguni mna dhiki nyingi, yaani kuna tabu nyingi, lakini jipeni moyo. Kujipa moyo maana mweke tumaini katika yeye, mtaushinda ulimwengu. Ulimwengu ulio nao ni ulimwengu wa magonjwa. Jipe moyo kwa Kristo, anza kumwamini, uache dhambi zako, uache mitazamo yako, uache dini yako, na uanze kuamini yuko aliyekufa kwa ajili ya maisha yako. Usimtazame sasa aliye pembeni yako, iwe kulia au kushoto.
Wala usikumbuke uliyeishi naye nyuma, uliyekuwa na historia naye nyuma. Tambua leo ni wakati wako wa kufanya mabadiliko juu ya maisha yako. Unaposikia sauti hii, unapohubiri na kuzitangaza habari njema, na umeamini neno hili kwamba yuko Yesu Kristo amekufa juu ya maisha yako, unayo nafasi ya thamani juu ya maisha yako ambayo hukutakiwa kupoteza. Yamkini umeheshimu kazi, yamkini umeheshimu ndoa, yamkini umeheshimu familia na watoto, lakini nikwambie hivyo vyote unavyoviheshimu pasipo kumpokea huyu ninayezitangaza habari zake leo, uwafanye kazi bure, maana vyote vitapita, lakini yeye hatopita. Ukiwa na ambaye hapiti, na wewe hautopita, utadumu milele. Na ndio maana tunasema kwake kuna uzima wa milele. Somebody say fire. Say fire. Iko nguvu ya Mungu wewe unayetaka kumpokea huyu Yesu tunayesubiri habari zake pasipo mashaka wala kuogopa wala kutetemeka, kwa sababu tunao ujasiri ya kwamba lolote tunaloomba katika yeye anatupa. Yamkini umeenda kwa watu wengi, umeomba mambo mengi, wengine wameshindwa kukupa, lakini wacha nikwambie, sisi tunao ujasiri ya kwamba tukiomba sawasawa sawasawa na mapenzi yake, na leo ukitaka kuwa pamoja na wanaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ili na wewe uwe na ujasiri wa kuingia katika raha yake, unaweza ukasogea mahali hapa ili upate kuombewa sala ya toba na kujiungamanisha na nguvu ya msalaba, nguvu ya wokovu. Nasema mimi leo nimesikia habari za huyu Yesu. Yamkini umesikia siku nyingi, lakini leo Yesu amefunua moyo wako na unasema nataka mabadiliko katika maisha yangu. Unaweza ukasogea mahali hapa, usiogope yeyote. Biblia inasema anayenikana mbele za watu, Yesu anasema atakayenikataa mbele za watu, na mimi siku moja mbele za Baba yangu nitamkataa. Mkutano wote tutaungana na watu wanaokwenda kusema leo ninampokea Bwana Yesu. Makutano, tunyoshe mkono juu, na hata kama hujaweza kusogea mahali hapa, ila umeamini habari hizi, habari za wokovu na habari njema, unaweza ukaungana nasi kunyosha mkono na kusema niko tayari, maana nguvu ya Mungu hailinganishwi wala haipimwi kwa umbali. Moyo wako wa kuamini yeye anautazama sasa. Makutano wote na watu ambao wanaamini sasa, tutaungana kwa pamoja kusema sala hii ya toba. Watu wote tuseme, e Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema, e Bwana Yesu, sisi watoto wako tumetambua ya kwamba tumefanya dhambi mbele zako na tumekukosea Baba, yamkini ni kwa kujua au kwa kutokujua, lakini tunachotambua leo tumesikia habari zako ya kwamba unataka tukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, uwezaye kufuta dhambi zetu. Sema, e Bwana Yesu, tunaomba rehema zako, tunaomba utakaso wako, utusamehe makosa yetu na kutusafisha, utufute jina letu katika kitabu cha hukumu, utuandike majina yetu kwenye vitabu vya uzima, ili tupate kibali mbele zako, tuishi sawasawa na ulaji wa mapenzi yako. Sema, e Bwana Yesu, nipokee sasa, mimi ni mtoto wako, mimi ni mwanao, nami nimekuja mbele zako. Kuanzia leo nimeokoka na kukombolewa, ninaamini katika jina la Yesu. Unaweza ukampigia Bwana makofi. Haleluya! Basi bila kupoteza muda, yamkini umesikia habari hizi njema kwamba yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayebadilisha watu na historia za maisha yao. Nitafanya maombi mafupi na wewe unaisikia sauti, iwe upo nyumbani au kwenye biashara yako.
Nitakuombea baraka za Mungu na neema hii ya wokovu itakuwa juu yako. Unapoendelea kuamini yuko Yesu mtenda miujiza, nawe utapokea uzima wako.
Amen.
Baba, tuko mbele zako,